Mahonge, mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Maria ambaye ni naye hapa nami kuweza kushirikiana mawili matatu, lakini bado Godi nabaki pale pale. Christmas hii leo nikitazama mimi naiona tofauti kidogo na ambavyo nimekuwa, maana miaka yangu na mimi kidogo imeendaenda, ukishafikisha miongo mitatu basi ujue umeendaenda kidogo. Naona tofauti kwa maana ya kwamba ninaziona zaidi ya anasa zikitawala kuliko ibada.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu hata tumezungumza tu kama kuna kumbi sasa, lakini leo usishangae kwenye mji wa mtu utakuta chakula cha kutosha, ndio of course lazima watu wafurahi. Utakuta pia kuna vinywaji vya kila namna na hata mziki nyumbani inawezekana hii leo. Lakini haya mambo zamani sikuwa nayaona. Pengine tukichukulia mwendo huu, unafikiri Christmas baada ya miaka 10 ijayo itaadhimishwaje?
Asante Leonard. Kwanza umesema kwamba Christmas kwa miongo hii ambayo wewe tayari umri umekwisha kwenda, pengine utaitwa babu miaka 10 ijayo, kwa hiyo jitahidi uwe na mjukuu. Ukweli ni kwamba Leonard, kwanza kabisa ukarimu. Ukarimu kipindi hiki kwa kweli, ama karne hii kidogo umepungua. Mimi nawasifu sana ndugu zangu Wasukuma hapa Mwanza. Kwa kweli mkoa huu wa Mwanza jamani, na henegete, yani asanteni, yani ni wakarimu kweli. Na swala la ukarimu Mapuli limepotea siku hizi. Na ukiangalia miaka ya nyuma watu walikuwa wakarimu kweli. Na mimi kipindi hicho pia nikiwa mdogo nilikuwa naona hata tunabadilishana vyakula. Leo hii mama Mapuli ataleta chakula nyumbani muda fulani, na sisi chakula kikiiva muda fulani tunapeleka kule. Lakini siku hizi hilo swala kidogo linaanza kupotea potea. Tukija katika swala zima la starehe kama ulivyosema, sio kweli kwamba pengine zamani starehe hazikuwepo. Zilikuwepo, watu walikuwa wanacheza ngoma, lakini itategemea ni ngoma za aina gani. Watu walikuwa wanajali zaidi uasilia. Siku hizi uasilia ule haupo tena.
Kwa nini lazima
Tumepoteza ile haiba.
hata kama ni ngoma ni lazima kuwa na ngoma leo?
Ndio, kwa sababu tayari hii ni mtoto amezaliwa, na mtoto akizaliwa kiasili lazima tufurahi, tumpokee kwa bashasha, vigelegele, lazima tufurahi. Lakini itategemea sasa furaha yetu ile inakuwa ni furaha ya namna gani, kwa sababu hapo ukute kuna furaha za aina mbili, ambayo ndio furaha ambayo ni ya pili, maana ile ya kwanza ilikuwaga ya amani zaidi, lakini furaha ya kipindi hiki wakati mwingine mnakaa mkiwa na mashaka. Tukiangalia hata wenzetu jirani kule Syria, tukiangalia hata hapo Kenya ni hivi majuzi tu wenzetu wale Waislamu walifanya ukarimu kwa wale Wakristu kuona kwamba amani inaendelea kutawala. Kwa hiyo leo hadi sasa hivi kwenye kumbi za starehe huko ambako tumezungumza pale awali, watu bado watakuwa wanaenda kule wakiwa na mashaka. Tumeshuhudia pia miaka iliyopita, hata mwaka jana, mwaka juzi kule India, watu wako kwenye sherehe za harusi, lakini unashangaa ghafla bomu limelipuka. Kwa hiyo ile amani inakuwa kidogo katika hali ambayo sintofahamu. Hivyo hivyo pia katika swala zima la starehe, nikiendelea kulizungumzia hilo, tusherekee kwa amani kwa sababu mtoto amezaliwa, tumpokee kwa furaha, tupeleke zawadi kwa mtoto. Lakini saa hizi watu wanaogopa,
Kuna watu sasa hivi wako bado tunaongea naye kwenye kipindi hapo.
amelala ba. Kwa kweli hiyo ipo. Huyo naye ni wa kumjadili kwa namna ya pekee kabisa. Na tunarudi katika swala zima la imani. Wakati mwingine pengine ni baadhi ya watu, niseme tu kwamba mambo yamewabadilika hata kwenye vichwa vyao, kwa sababu katika hali ya kawaida kwa mtu na akili yako timamu, kisa tu una fedha. Leo hii na tunatakiwa tufanye matendo ya ukarimu. Tuna vituo vingi vya watoto wa kuwalea kule. Kipindi kinatakiwa tufurahi pamoja nao, japo inatakiwa tufurahi nao kila siku, hilo tunalisahau. Na mimi wakati mwingine huwa sipingi, naunga mkono, lakini kuna kipindi huwa siungi mkono sana kwamba tunasubiria sherehe Christmas, mwaka mpya, Eid el-Fitri, tunapeleka msaada kwa wale wenzetu wasiojiweza. Lakini ukiangalia hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kila siku, tupeleke zawadi kila siku. Ambaye tunamsherehekea leo kuzaliwa kwake ametuletea zawadi ya amani, ametuletea zawadi ya upendo na tupendane. Lakini leo hii mambo yamebadilika, yamekuwa tofauti. Kumbe hata huyo ambaye unasema kwamba leo hii muda huu tunaongea yuko kwenye bar.
Yaani unajua nikisema nikupe mazingira ya muda huu tunaongea na wewe hapa tukizungumza na mtazamaji.
Ndio.
Kuna watu wengine ni kwa sababu ya Christmas hii ambayo ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo wako hospitali kwa sababu jana wameumizwa.
Hakika kweli kweli kabisa.
Kuna wengine hapo tunavyoongea wako lock up, jana wamefanya vurugu.
Wengine rafu za magari saizi yako vituo mbalimbali vya polisi.
Na ndio ni jambo baya, lakini kuna wengine labda hata wamepoteza maisha.
Ndio, ni kweli.
Lakini ukitazama ndio maana ninapata shida nikitazama Christmas hii leo, nikitazama Christmas miaka 20 iliyopita, maana nilikuwa na akili timamu.
Ndio.
Lakini napata pia shida nikitazama Christmas kwa hii miaka 20 iliyopita na mpaka ilipofikia leo, nikitazama miaka 10 ijayo, nikitazama Christmas, si tu Christmas na sherehe zingine zote za kidini, napata mashaka sana.
Hapana, Leonard, ni kuondoe mashaka katika hilo kwa sababu Mungu wetu bado ni mwema na Mungu wetu bado anaendelea kutupigania.
Ni wa upendo.
Bado Mungu anaendelea kutupigania katika hali ya kawaida kuona kwamba tunarudi katika mstari ulionyooka. Ni mwezi uliopita tu Papa Francis amefanya ziara katika bara la Afrika akianzia hapo Kenya, sehemu ambayo tumeona pia kuna swala zima la ukabila, watu hawapendani. Na kama utakumbuka alivyokuwa katika ule uwanja wa Kasarani pale mjini Nairobi, alijaribu kuwapatanisha watu, akawashika mikono namna hii kuashiria kwamba sisi wote ni kitu. Kwa hiyo bado hata viongozi wetu wa kidini Leonard wanaendelea kutupigania, wanaendelea kupigania tuwe na maisha mazuri. Kwa hiyo mimi pasipo shaka nina imani kabisa kwamba miaka 10 inayokuja bado tutakuwa tumekwisha badilika. Japo sasa hivi tunabadilika, lakini sio sana. Na ukiangalia hata ule msisimko wa zamani Leonard kuhusu sherehe kidogo umepungua. Jana
Sio kama unaongezeka au umebadilika.
umebadilika na wakati mwingine hata kupungua.
Mimi naona umebadilika na umeongezeka, lakini kwa namna nyingine tofauti na ambavyo mimi.
Kwangu mimi Leonard umepungua kwa sababu jana nimezunguka pia katika mkoa huu wa Mwanza kujaribu kuona watu wanapokeaje sherehe hii, lakini kila mtu ambao nimezungumza nao asilimia kubwa wanalia hali ni mbaya, biashara haziendi, watu hawanunui vitu. Kwa hiyo utaona ni namna gani pia maisha yamepanda. Leo hii Leonard, usishangae kuna mwingine atatamani ale pilau leo. Asili yetu kwa kweli wa Afrika vyakula hivi tumeshavizoea. Leo atatamani ale pilau, ale kuku kidogo, achinje bata, lakini hiyo unakuta haiwezekani, anakuwa katika mazingira ya kawaida. Tukirudi nyuma kwenye swala la ukarimu, leo hii Leonard, kwa sababu tu ya undugu wetu kutokuwa wa amani, siwezi nikakuletea tena kitu, siwezi nikakupa tena kitu. Lakini zamani miaka hiyo iliyopita hali haikuwa kama ilivyo leo. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu mimi Leonard, ninavyoona miaka 10 ijayo inawezekana tukawa katika level nyingine nzuri zaidi, hasa ya kiimani. Hizi kumbi za starehe ambazo leo tunazizungumza kwamba jana zimefurika, ukipita katika maeneo mbalimbali unaona mabango yameandikwa, leo msanii fulani atakuwa hapa, mkesha wa Christmas. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine Christmas tumeifanya ni sherehe ya wakati mwingine ya kianasa zaidi, kitu ambacho ni makosa makubwa. Kristo hakuja kwa ajili ya anasa, Kristo alikuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu.
Mahonge.